E bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, uhali gani? Bila shaka u katika hali njema kabisa. Nimekutana hapa na mzee wa kunyosha, shabiki wa Young Africans. Tunaenda kuzungumza masuala mengi kwelikweli ya kandanda, tukianza na kile ambacho kimeelezwa kwenye mkutano wa klabu yake Young Africans kwamba Young Africans imekata ofa ya kumuuza Clement MZIZE, ofa ya dola milioni 2 ambazo ni sawa na zaidi ya bilioni 5 kwa fedha za Kitanzania. Lakini vile vile tutaenda kuzungumzia uthamani wa klabu ya Young Africans ukifikia bilioni 100 za Kitanzania. Bwana mzee kunyosha, mambo vipi?
Safi ndugu mtangazaji wa Mnyasa Media.
Mambo yanakwenda?
Alo, nashukuru Mungu mambo yako poa kabisa.
Bwana umesikia rais wa Yanga Engineer Hersi akieleza kwamba Clement MZIZE hivi sasa ndio mchezaji anayelipwa pesa ndefu zaidi ndani ya klabu yenu Young Africans.
Inawezekana ikawa hivyo, maana kwa mzao ukilipwa labda kuanzia milioni 20 huko au 18 au 10 na kuendelea, utakuwa unalipwa hela nyingi sana kuliko wachezaji wote. Umeshaona? Mimi nataka niongee kitu kimoja kwenye swala ambalo la kusema kuwa mchezaji wamekataa kumuuza kwa kiasi cha bilioni 5, kiukweli mimi bado haingii akilini. Rais wangu namheshimu sana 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 sana, amefanya mengi sana wana Yanga mpaka tunafurahi, mpaka furaha iliyokuwepo wana Yanga saizi, lakini kwa hili naona kama vile katupiga changa la macho,
Kwa nini bwana unasema kawapiga changa ya macho?
kwa sababu kwa akili tu ya ziada tu, akili ya kujiongeza tu, Mnyasa Media, bilioni 5 unajua ni pesa nyingi sana, unaelewa?
Pesa nyingi.
Ni pesa nyingi sana kweli kabisa, ni kweli kabisa. Atokee mtu atake bilioni 5 kwa mchezaji kama Clement MZIZE, uiache hela kweli? Mimi bwana nalipinga, nalipinga hapo, katupiga changa la macho. Hiyo ni kama ni namna ambayo ya kumpandishia tu thamani tu mchezaji ni sawa, lakini kusema kuwa alikataa ofa ya bilioni 5 sawa na dola milioni ngapi?
Milioni 2 za Kimarekani.
Milioni 2 za Kimarekani. Hapo bwana tumepigwa changa la macho bwana.
Kwa hiyo bwana wewe hukubaliani kusema kwamba Clement MZIZE amefikisha dau la pesa za Kitanzania bilioni 5.
Na kuhakikishia kama kweli dao hilo lingekuwa limefika mezani kwa Yanga, alikuwa anaondoka moja kwa moja. Kulikuwa kwanza moja kwanza. Ungewezaje kumzuia ni mchezaji? Yeye mwenyewe mchezaji angetaka kuondoka. Nani ambaye anataka maisha mabovu? Kuna mtu anataka maisha mabovu? Kama manake Yanga ingepata bilioni hizo 5, yeye mchezaji value yake ingekuwaje? Si ingekuwa ni kubwa? Ina maana hata mshahara wake si ajabu usingekuwa zaidi hata milioni 100 ya Kitanzania pengine. Kuna mtu anaweza kaikataa hiyo hela? Kwa hiyo hapo asitudanganye, hapo anatudanganya sisi mashabiki na wanachama kwa ujumla. Japo watu jana nilikuwa naona wanashangilia, lakini ni kwa sababu yeye ameongea na yeye ndo anajua zaidi, ila ametupiga parefu. Anatakiwa tuombe msamaha sisi mashabiki na wanachama wa Yanga Africans.
Kwa hiyo wewe hukubaliani kwamba Clement MZIZE amefikisha uthamani wake kwamba ofa ilikuwa ya thamani ya bilioni 5 za Kitanzania. Hili jambo uamini yani?
Yaani siamini kwa sababu kabakia. Umeshanielewa? Yaani kitu kinachonifanya mimi nisiamini na mtu yoyote aliyokuwa na akili zake timamu, umeshaelewa, hawezi kuliamini hilo kwa sababu mchezaji ni kabakia. Ni kweli kabisa, kweli bilioni 5 Yanga tuikatae? Umeona? Kama kweli kabisa bilioni 5 ni manake tumeikataa sisi Yanga Afrika, basi akili hatuna, maana hiyo ni pesa nyingi ya Kitanzania.
Watu wengine wangesema kwamba hiyo bilioni 5 ingechukuliwa pengine ingetosha hata kujenga uwanja wa mazoezi wa klabu kwa fedha za awali ya bilioni 5.
Ni kweli kabisa, ni huko sahihi kabisa. Ingetosha pengine na chenchi ingebakia na uwanja wa mazoezi pengine tungekuwa nayo. Mimi niseme tu kitu kimoja, tusikuze mambo yakawa makubwa sana tukaonekana watu tuna value kubwa sana wakati uhalisia huko hivyo. Kiuhalisia maana yake wao wamebania tu mtoto asiende kutafuta changamoto nyingine huko, ambacho ni kitu ambacho sio kizuri. Japo kwa sisi mashabiki tunaona ni sawa, lakini kwa mustakabali wa maisha ya kijana ni kitu ambacho sio kizuri. Nishazungumza kabisa, kijana kama alipata changamoto nyingine ilitakiwa aondoke tu, wamruhusu angeondoka. Usema eti wewe unamhitaji pale ulipo, una Dumbe sijui una Dube, una yule Boeli, mwisho na wote hao ni mastreka, bado una Pacome Anatupia, una Mdasili anatupia, una Maxi Nzengeli anatupia. Yaani pressure ipi ambayo ikufanyia mpaka umbakize Mzize ushindwe kumuuza? Yani mimi hapo ndo aniingia akilini. Naona kuwa manake hizo ni kumpa tu credit kubwa Mzize, aonekane ana thamani kubwa wakati kitu pengine sio halisia kabisa.
Bwana, rais wa Young Africans ameeleza kwamba hatatoka madarakani mpaka uwanja umejengwa. Yaani yeye ataondoka uwanja tayari ukiwa umejengwa, uwanja wa klabu ya Young Africans. Hili swala kwako unalionaje?
Kwenda kinyume manake na makubaliano kabisa. Yeye wakati anaingia alisema baada tu ya muda mfupi tu uwanja wa mazoezi utakuwa umekamilika. Kwani uwanja wa mazoezi ni lazima mpaka ujengwe Jangwani? Yaani hapa Dar es Salaam ina maana hakuna manake viwanja mpaka manake Jangwani pale pale lazima ujengwe. Kama pale Jangwani kuna taratibu ambazo zinatakiwa zifuatwe ili ni uwanja uweze kujengwa. Si sehemu zingine zipo. Si kule Kigamboni kule tulishapewa uwanja kule. Kwa nini kule wasijenge uwanja wa mazoezi? Kwa hiyo mimi nafikiri kuna vitu vingine ambavyo manake rais wetu anavifanya, kuna vingine anapatia, kuna vingine apatii. Kuna vingine anakuwa anatupiga changa la macho. Kwa sababu kama hili la uwanja ni la muda mrefu, hatuoni hata dalili. Hapo Jangwani tumeishia tu manake kujaza jaza vifusi hapo. Saizi naona tu pale magari na nani ndo kwanza umekuwa kama ndo ukumbi ambao wa kufanyia manake shughuli mbalimbali ambazo za kijamii. Hivyo ni watu wanakaa tu pale, hakuna chochote ambacho kinachoendelea.
Kwa unaona kwamba uwanja utajengwa kwenye utawala wake?
Utajengwa lini? Sisi tunataka vitendo bwana, sio manake hizi bla bla hizi za kila mwaka, ni nitajenga uwanja, nitajenga uwanja kila mwaka, unakuwa kama manake mwanasiasa bwana. Hata mwanasiasa mwenyewe naye kuna wakati manake anajistukia, inabidi bwana, niliwaambia nitatengeneza barabara, naye unakuta hata analeta grader anakuangua kuangua kidogo barabara iwe safi ili manake kualizisha. Sasa hata hatua moja ni manake hatuioni wala nini. Tunaona tu manake kila mwaka wanatuambia huwezi kuondoka mpaka una nini. Kwa hiyo manake utakaa milele kwenye klabu ya Yanga, kitu ambacho hakiwezekaniki.
Bwana, uthamani wa klabu ya Young Africans unatajwa kufikia bilioni 100. Simba wao wanaonekana wamepigwa kwa maana ya wamezidiwa kete na Young Africans. Yaani Young Africans ina thamani zaidi kuliko Simba. Hili jambo bwana unalisemeaje?
Sina uhakika kwa sababu sina utaalamu wa mambo ya kifedha, lakini kwa mimi, kwa mtazamo wangu, kwa akili yangu ya kufikiria na kuwaza, thamani ya klabu naiona Simba ina thamani kubwa kuliko klabu ya Yanga. Ukipiga tu hesabu tu za haraka haraka, ni vile tu wao kinachowaponza Simba ni kitu kimoja, walikurupuka manake katika mabadiliko. Kukurupuka kwao ndo kumechangia manake kuonekane kama Simba ana thamani ndogo, lakini ukiangalia manake kwa namna jinsi ambavyo ilivyo, Simba ina thamani kubwa kuliko Yanga. Taongea manake kwa fact. Simba kwanza ana base kikubwa Afrika ya mashabiki na wanachama. Simba anatambulika manake na Afrika nzima. Kwa nini nasema hivyo? Kutokana Simba imefanya vizuri ndani ya misimu karibia 6 au 7 mfululizo. Kwa hiyo wenyewe imetosha manake kumtengenezea manake base kikubwa. Kwa sababu yani ukizungumzia manake asilimali watu Simba nao. Kinachowaangusha Simba ni kwa sababu manake katiba yao ni katiba ambayo mimi nasema kabisa ni katiba mbovu. Ni katiba mbovu. Sijui wenyewe kama wanaiona iko sawa, ila kwangu mimi naiona ni katiba ni mbovu ambayo ndio inaokwamisha wao manake. Hata mchakato wao unakwama kutokana manake na ile katiba mbovu. Ukiniambia Simba eti thamani yake bilioni 20, mimi nakataa, nakataa, nakataa na nitaendelea kukataa. Simba ni zaidi ya hata hiyo bilioni 100.
Simba ina thamani kubwa kuliko Yanga, maana kuna unachokimaanisha.
Yeah, no doubt hiyo, hata kimahesabu tu ya haraka haraka tu ukipiga, yani manake unajua kabisa kuwa thamani ya Simba ni kubwa kuliko Yanga.
Bwana, tumalize na hili la Faisali na Allan Okello ambao wachezaji wanatajwa kujiunga na klabu ya Simba. Duru zinaeleza kwamba mazungumzo kwa watu wawili Simba wanawafuatilia wachezaji kwa maana ya Faisal pamoja na Allan Okello, na taarifa kutoka Azam kwamba Faisal hajaongeza mkataba. Ndivyo duru zinavyoelezwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Bwana, kama Simba kifanikiwa kumnasa Faisal Salum Feitoto pamoja na Allan Okello, mchezaji huyu kinda kabisa kutoka kule Uganda, unaionaje Simba msimu ujao?
Simba itakuwa ya moto kwa sababu Feitoto anajulikana uwezo wake. Feitoto inaeleweka na mashabiki wengi wa Simba wanapenda manake Feitoto. Umeshaona eh? Kwa hiyo mimi nafikiria manake Simba itakuwa ya moto, na Kitu kikubwa manake unatakiwa manake wa kitu kikubwa wanatakiwa manake Simba wafanye, wafurahishe mashabiki wao, ni kumchukua Feitoto. Sio shaelewa eh? Kumchukua Feitoto ni kitu ambacho kikubwa sana. Iko ndo kilio cha mashabiki. Sijui Okelo, sijui nani, sijui nani. Yaani bado hawawezi kukata kiu ya mashabiki wa Simba. Na mimi kiukweli, yani naomba hilo dili manake bora iliishie huko kwa Okelo.
Okelo amchukue Simba.
Bora liishie huko kuliko Feitoto akija pale Feitoto ese nitaumia vibaya sana. Yaani nitaumia sana, nitaumia sana Simba wakimchukua Feitoto kwa sababu naiona Simba inaenda kuimarika zaidi ya pale ilipo.
Utaumia? Bwana, ngao ya jamii tumalize na hili. Unaionaje ngao ya jamii?
Ngao ya jamii ipo karibuni hapo inakuja. Umeshaona? Ngao ya jamii mimi naiona kuwa manake ni mechi ambayo manake iko 50-50, lakini kwangu mimi bado nitabaki pale pale. Nafasi kubwa nitaipa Simba. Naipa Simba ni kwa sababu Simba haiwezi kukubali kuchezea tena kichapo mara sita. Haiwezi kukubali kuchezea kichapo mara sita kwa sababu wafungwe tena mara sita. Wakifungwa mara sita basi utani wa Simba na Yanga mimi nadhani utakuwa umeisha sasa hapo. Hapo sasa kutakuwa sasa hakuna tena utani, maana Simba sasa atakuwa manake mdebwedo zidi ya Yanga, yani atakuwa mdebwedo, yani zidi yetu manake atakuwa mdebwedo kabisa. Kwa hiyo kwa kifupi Simba hawezi kukubali, yani inyeshe mvua, liwake jua, Simba lazima ashinde hii mechi.
Bwana, shukrani.
Nampa nafasi kubwa Simba kushinda.
Unampa nafasi Simba kubwa. Bwana, shukrani sana.
Asante ndugu.